Viongozi wa vyuo vikuu hii leo wamekilaani kitendo cha ukatili wa polisi ambao ulitokea wiki jana katika chuo kikuu cha JKUAT. Viongozi hao wakiongozwa na kiongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT Diana Abigail wameiomba serikali kutoa mafunzo kwa polisi jinsi ya kudhibiti ghasia na migomo ya wanafunzi bila kutumia nguvu. Jumatatu wiki jana, video ya sekunde 22 ilisambazwa mitandaoni ikionyesha maafisa wanne wa polisi wakimpiga mateke na pia kumkanyaga mwanafunzi ambaye hakuwa amejihami na silaha yoyote. Wimbi la ghadhabu kwenye mitandao ya kijamii ilifuatia kutemwa kwa maafisa hao watatu, George Wadhania, Jonathan Kibet na Boniface Muthama.
Perhaps it will help if we began by clearly pointing out the fact that this country seems to be at war with its youths. The student leadership is a concerned lot, going by the recent cases of extreme violence that have been meted on students and student leaders in the last 1 year. The long history of this country has countless paragraphs on the contributions that the student leadership has made towards its democratic emancipation. However, the gains made by the past students' human rights defenders are being jeopardized by the current turn of events.
I think it is a high time that we stand on our feet and condemn the injustices that are being experienced by our students in our institutions. The recent case of JKUAT, it is a very shocking case that the police are not trained enough to know how to handle rioting or the protesting student in the universities. I believe the student had grievances that they had tried to express to the administration and they failed to be addressed in a positive way.
Na mamia wakazi wa kaunti